Cha kwanza, kama kuna mtu amepinga hiyo, huyo mtu ni mpumbavu. Kwa nini ni mpumbavu? Kwa sababu sisi tunaambua kullu amali binniyati, kila jambo lolote ni nia. Nia ndo inatangulia kwanza kutengeneza unalolitaka, kwa sababu unaamini nataka kufanya hili hapa, Mwenyezi Mungu atanisaidia, hiyo nia ishatangulia, halafu unakuja unalitekeleza. Hata kwenye imani, kwenye dini, cha kwanza ni imani. Imani ile ndani yake ndio ina nia. Nia yangu nisiende kukerana na Mwenyezi Mungu, umeelewa? Kwa sababu imani na kwanza. Sasa amezungumza kwamba yeye ana hiyo ni ana wish, anatamani iwe hivyo,
Tajiri namba moja.
Awe tajiri namba moja. Hakumlazimisha kwamba Mungu nataka niwe tajiri namba moja. Yeye anatamani. Kwa hiyo nia yake ni hiyo. Kwa hiyo Mungu anaweza akapokea hiyo nia yake na likawezekana, kwa sababu hata hao walikuwa tajiri namba moja, kuna watu kwenye familia zao hawakuamini kama watakuwa matajiri namba moja, na walikuwa watu wa kawaida tu. Tukizungumza matajiri wangapi ambao sisi tunaishi nao Tanzania wametoka kwenye maisha duni kabisa, leo wamekuwa mamilionea. Kwa nini ishindikane? Ni nia yake. Mbona na imani kwenye hilo. Kwa hiyo ni swala la kumsema tu inshallah Mwenyezi Mungu amfanikishie. Huwezi kuwa na choyo cha hata mtu anatamani mafanikio makubwa, awe mtu fulani ukawa una choyo nacho, we ni jini, tena jini asi, yani jini ambaye Mwenyezi Mungu amemuasi, ambaye hana maana. Yani we na ibilisi hamna tofauti, nyote ni jora moja, ndugu mapacha, tumbo moja. Umeelewa? Kwa hiyo
Zako ambao umekuwa ukimshauri mara kadhaa Mwijaku bwana, maana amelikataa kabisa, amesema ni ndoto ya kichaa.
Anakosea sana. Anamkosea sana mtoto wa watu kweli, kwa sababu unajua pamoja na mambo mengi sana, watu walitamani vitu vingi sana. Hata kwenye serikali watu wanatamani sema tukifika 2025 26 Tanzania tuwe hivi. Kwa hiyo na mfano mtu akisema kiongozi hivi utasema kwamba ni kichaa. Ni vile watu wanatamani kuwa hivi. Sisi tulitamani siku tuwe tuna treni ya umeme. Kuna watu pia wakakataa. Kwa umeme upi? Ipo haipo?
Ipo kabisa.
Ipo haipo?
Ipo kabisa.
Na umeme si ndio huu? Sasa na treni si ipo. Sasa ile ilikuwa ni nia ya watu ambao walitaka kuwa hivyo, lakini kuna watu walikataa, wakasema haiwezekani, umeme wenyewe gani na nini na nini, lakini imekuwa. Kwa hiyo haya yote yanafanyaje? Yanakuja, yanakuwa. Lakini sasa kama atakuwa anafanya hivyo kama kwa dhati moyoni mwake, sio kwa sababu labda achangamshe game. Yaani kama labda huyu brother alokataa amefanya hivyo kwa ajili tu na yeye na majority ya watu, mradi tu kwa sababu kuna watu washakubaliana na hali kwamba kutukanwa ndo sehemu yao ya maisha. Mimi huwa sikubaliani na hilo, sitaki kutukanwa, sio sehemu yangu ya maisha. Umeelewa? Kama ni hivyo lakini kwa swala la sio yeye tu Nasibu, hata mtu yoyote mamalishe au muuza machungwa anaweza akawa bilionea kuliko mtu yoyote katika nchi hii. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa. Kwa mbinguni hakuna shangazi yake mtu yoyote. Yuko mwenyewe Mwenyezi Mungu na malaika wake, na kama kiimani kuna manabii basi roho zao zipo huko, au kama wapo wazima, na kama yupo Yesu basi yupo huko. Umeelewa? Na maisha huku chini yanafanyaje? Yanaendelea. Usimdharau mtu ambaye hujui kesho yake ni ipi, lakini jidharau wewe mwenyewe kama umeshiko ni ipi. Ndio tunazungumza hayo. Kwani mimi pia nilifikiria nitakuwa hivi? Nilifikiria leo nitakuja fika, nitakuwa na shida, nitauza mpaka gari, nitakuja kupata mtu atakuwa na matatizo kwenye maisha, nitakuja kwa watoto wangu nashindwa hata ada kuwalipia shule. Sikufikiria hilo, lakini hayo yote yametokezea kwa sababu mimi kule juu hayuko shangazi yangu kumwambia huyu mtoto wa kaka yangu usimfanyie hayo, usimpe mitihani hiyo. Si umeelewa? Hii dunia sio ya Wapemba hii, wala sio ya Nyamwezi hii. Hii dunia sio ya kabila yoyote hii. Hii dunia sio ya mzungu. Sisi sote tunaishi kwenye dunia, mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Tena mwenye enzi, maanake yeye ni wa enzi, mwenye enzi Mungu. Sisi tunasema Mwenyezi, ni mwenye enzi Mungu. Mungu mwenye enzi ndo kila kitu cha kwake. Sayari zote ni za kwake. Maana sisi tupo kwenye dunia na dunia yenyewe iko ndani ya ulimwengu. Kwa hiyo vyote hivi ndani ya ulimwengu vyote mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumpatia, hata kukupatia leo tunashika maiki, kesho unaweza wewe ukashikiwa maiki na watu wakashikana bunduki hivyo wanakulinda. Kuna mtu alijua Mwana FA leo ingekuwa pale? Hamna mtu alijua hivyo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo hayatabiriki. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kupanga.
Kikubwa kila mtu mwenye nia nzuri, mtu amwombee Mwenyezi Mungu akufanikishie. Na Mungu anaweza akakupa we mwanzo, kabla ukimletea mwenzio hasad, Mungu atakunyang'anya ulichonacho kwa sababu kumbe umepewa hapastahiki. Kwa hiyo mimi ningependa tu watu wote waheshimu cha mtu yoyote. Mtu ukimuona nakwambia ni, mimi natamani niwe adui namba moja, huyo sasa ndio wa kumwombea dua. Kwamba huyu hafai. Awe adui tena, huyu hafai. Huyu sasa anafaa kuombea dua mbaya kwamba Mwenyezi Mungu tulinde na huyu sio mja mzuri. Lakini kama mtu anasema mimi kuna siku natamani nije niwe kama Mama Samia, hiyo ni dua nzuri, si unakuwa rais, muombee. Sasa utasema kwamba haiwezekani. Haiwezekani, hujasoma. Tujifunze pia kupitia maisha ya rais wetu mpendwa Dr. Samia. Sometimes watu tujifunze kutafakari pia vitu kabla ya kumhukumu mtu kwa kusema kwa jambo lolote kwa ubaya. Watu hawakujua, watu walikuwa wananitukania wazee wangu kwa sababu tu ya muziki. Na mimi naelewa sanaa inakuwa ina nguvu sana. Sanaa ndio ilisababisha vita vya Kuwait na Iraki, unajua. Sasa mtu anapokuwa anampenda mtu anakuwa humwambii chochote. Leo ni shabiki wa Yanga, ukimwambia swala la Simba, umeelewa, anaanza kwambia hiyo timu mbovu sana. Na mtu wa Simba kwamba hamna kitu hapo. Ni ule ushabiki ambao wako nao katika moyo. Anaweza akafanya tukio lolote lile, umeelewa, kwa sababu ya kitu ambacho yuko na ushabiki nacho. So ni ushabiki ambao watu wako nao. Lakini kiuhalisia sikuwa namaanisha chochote, sikuwa nafanya protection kwa ajili ya Ali, wala sikuwa namzamisha Diamond. Lakini nilikuwa najitoa mimi kwenye ushuhuda ambao watu wengi walikuwa wanajua kwamba hawa issue ilivyotokezea mimi nilikuwepo. Sijui umeelewa? Na kilichotokezea kuna watu wakapata fununu kutoka kule. Kwa hiyo story kabla kufika huku kabla sisi hatujatoka hiyo nchi tuliokuwepo, huku story tayari zishafika, washapeana story. Sasa mimi ni shuhuda, nije nifungwe. Lakini hakuna mtu ambaye mimi Alikiba nakutana naye tunasalimiana vizuri. Na nilimwambia Ali, je, nimekosea? Akaniambia no, uko sawa, kwa sababu wewe unajilinda kutokana na jambo ambalo umeliona. I'm so proud of you. Usijaribu kuwa mnafiki hata siku moja, bora uwe mkweli hata kama utasemwa. Umenielewa? Basi lakini wale ni watu ambao wapo na maisha yanaendelea, whatever atakavyokuwa, kama watakuwa na tatizo la kimziki, lakini ni Watanzania, hawezi wakawa na chuki za zile kali za kama huyu mmoja ni Msomali, huyu ni Mtanzania. Ni ndugu, mkikaa mkizingatia ni ndugu. Haya mengine ni yapo tu katika maisha ya utafutaji, na yatakuja yatafutika, na wataendelea kuishi kama kawaida, na watashikana mikono, na ndio tunatakiwa tuombe. Sijui umeelewa? Akiondoka Alikiba ni hasara kwa Diamond, akiondoka hata Diamond ni hasara kwa Alikiba, na wakiondoka wao wote ni hasara kwangu mimi, na nikiondoka mimi hasara kwa wasanii wengine. Kila mmoja ana pengo lake katika hichi tunachokifanya. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa sana IT. Ulizungumza mwanzo hapo kuhusu kumwandikia Zuhura message ndefu sana ya kumwomba msamaha na nini, lakini hukutuambia sasa kwamba alikujibu na akakwambia labda amekusamehe au ilikuwaje?
Zuhura ametumia busara, nilipomwambia hivyo akanambia, kaka, mimi nimesamehe kila kitu, wewe ni kakaangu na much respect, nakupenda sana kakaangu. Ile message mimi ilinipa faraja sana. Imenipa faraja, nikamwambia basi sawa, nashukuru. Na huwa na utamaduni wa kumtumia message wa kumuuliza hali, unaendeleaje? Kwa sababu whatever atakavyokuwa, hata afanye kazi WCB, hata aende akafanye kazi lebo yote Marekani, ataendelea tu kuwa ndugu yangu. Kama hata sio tumbo moja kitaifa, sio ndugu yangu peke yangu, hata Wanyamwezi ni ndugu yao, si ni Mtanzania mwenzao, ni ndugu yao. Kwa hiyo alinijibu vizuri, umeelewa? Basi alhamdulillah, nashukuru. Haya mengine sasa ya kuwasaidia watu, huo ni wajibu wake yeye atakavyoona. Akiona mimi kakaangu kuna watu wengine watamsaidia, mimi siwezi kuchukia, kwa sababu kumsaidia mtu ni maamuzi ya mtu, sio lazima, ni maamuzi ya mtu. Kwa hiyo yeye ana maamuzi yake, na anaweza mimi asinisaidie, mimi asinisaidie hata fedha, umeelewa? Naweza kuwa shida yangu mimi ni kutaka kufanya collab tu.
Shida yako ni kupata collab.
Pengine shida inaweza kuwa akasema tu shida yako nini? Unaweza kaambia tu mimi nikifanya wimbo na wewe unaweza ukanisogeza mbali sana, ukanirejesha ninapotaka kuwa, nikapata shows na nikapata majority ya watu na nikaendelea na kazi yangu. Anakuwa hapo hajatoa hela, anakuwa katoa tu mchango wake katika huyu ni kaka yangu, nahitaji akae sehemu hii. Na mimi naweza nikapata endorsement, naweza nikatengeneza wimbo ukawa mkali kabisa na watu wakapenda na ukawa umenisaidia, umeniweka sehemu fulani, kwa sababu hatuwezi kujua kesho yake na yeye ni ipi.
Anaweza kaa na downfall hatumwombei, ambayo pengine inakuja kuhitaji mimi nimsaidie. Hakuna mtu ambaye anajua ni nani atakuwa mkubwa zaidi ya mwenziwe kesho. Hakuna hata msanii
mmoja.
Wote sisi tunapambana, hatujui about tomorrow. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa? Hata hawa manabii kwetu sisi kwenye imani za dini, sawa? Wao walikuja akiwa baba zao wapo, lakini hawakuteuliwa wao kuwa ni manabii. Ila waliteuliwa watoto ambao wametokana na baba zao fulani. Sijui umeelewa? Bahati tu kwamba akatoka Ibrahimu, akatoka kina Yakubu, wakatoka manabii wengi pale mpaka kina Daudi, kina Selemani, wote kani familia hii. Ni bahati na ni utajiri ambao Ibrahimu akaitwa baba wa manabii wote kwa sababu wengi wamepitia pale. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu tu vingine ambavyo Mungu huwajalia watu kwamba huyu hapa atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi. Sijui umeelewa? Lakini mengine tu yote haya kuzuiliana kwenye maisha ili tusiweze kusogea au kudharauliana, tunafanya sisi wenyewe, lakini mipango Mungu, hata haya ninayopitia mimi Mungu alishapanga. Sijui amenipangia nini mbele. Inawezekana ikawa ni mwisho wangu wa sanaa, siwezi kujua, lakini inawezekana ikawa ni mwanzo mwingine mzuri wa kile ninachokifanya, lakini inawezekana ikawa ni elimu ya maisha na watu walionizunguka. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kupitia hili mimi mwenyewe nimepata elimu kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo naelewa maumivu ambayo mimi nayapitia katika maisha. Umeona, wengine wananiambia nenda sehemu kajilize. Mimi siwezi kufake maisha kwamba okay na shida nianze kulia. Mimi ni mwanaume na watoto na mke na familia na watu wamenizunguka. Ni kweli hakuna watu ambao pembeni wanaweza kanisaidia katika familia yangu kwa sababu labda wote wana hali duni ya kimaisha. Lakini sio kwamba mimi nilie. Mitihani Mungu kanipa nishukuru, niseme alhamdulillah. Sio mimi nilie. Atakayeguswa na ninachokizungumza ataona namna gani ya kunisaidia na serikali na wananchi wazuri katika serikali yangu na wasanii ambao wengine labda hawajai kuwa marafiki zangu, sijawahi kukutana nao, lakini wanaweza kawa na imani kuliko wale ambao nimekutana nao na kusaidiana nao. Wakasema kwa hali haiwezekani, huyu mtu hata nje anafanya vizuri sana, kwa nini leo huyu mtu asipate hata show za nje? Kuna nini? Hebu tu tumuinue afu tuone nini kile atakachokifanya. Naweza kushangaa mimi ambao naweza nikadharaulika, tukawa tunazungumza kuhusu Grammy, ukashangaa mimi labda siku nikaja nikaileta hapa kwa ajili ya Tanzania wote, tukasema afadhali. Au mimi inawezekana pia mbona nikakutana na mtu kijana ambaye anaweza akaja akawa ndo next Alikiba, ndo next Diamond, kupitia mimi akaja akawa mkubwa kweli kweli, wakanufaika wengine ambao wanaokuja, kwa sababu sisi tutakwenda mwisho wa siku tutakuja kukaa pembeni, tutatafuta wengine ambao wako hapa kijiti watangulie. Sijui umeelewa? Hatuwezi tukafanya mpaka kwamba umri umeshakwenda umeshakufa. Sawa, mziki hauna miaka, unaweza ukafanya mpaka ukaa kizee, lakini kuna time unaweza ukafanya mpaka ukaona hapa kuna haja ya kushika wengine waweze kwenda na hili gurudumu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ukafanya, kwa sababu ndoto yangu mimi ni kuishi katika entertainment. Ndio kitu ambacho ninakielewa na kitu ambacho ninakipenda, na ndio kitu ambacho long time ago, yani tokea nasoma mimi natamani kuwa mtu fulani. Ingawa napenda pia kuwa mfanya biashara mzuri. Si umeelewa? Na nikisema mfanya biashara, chochote kile ambacho hichi kitakuwa kinaingiza hela mimi naweza nikafanya. Sijui umeelewa? Lakini sio kama kuuza unga, kuuza bangi, hizo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.